Sisi ni mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Songwe. Majukumu letu kubwa ni kuhakikisha abiria pamoja na watumiaji wengine wa barabara wanafika salama katika safari zao na maeneo yote wanayofika. Na lengo langu kubwa katika gari hii, naamini mnaenda kijijini. Ukiwa kama abiria, unapaswa kitu cha kwanza unapoingia kwenye gari, hakikisha siti yako ina mkanda na unafunga mkanda. Sijui tumeelewana? Unapoingia kwenye gari, cha kwanza hakikisha siti yako ina mkanda na unafunga mkanda. Dhumuni kubwa ni nini? Haujui kinachotokea dakika mbele baada ya kuondoka eneo la stendi, si ndivyo? Unapokuwa umefunga mkanda, mkanda utakusaidia endapo labda imetokea ajali. Wapo ambao mikanda ndio inawafanya wasipate madhara makubwa. Sijui tunaelewana? Kitu cha pili, mwendo wa dereva. Naamini kitu kikubwa kinachosababisha ajali kwa asilimia nyingi ni mwendo kasi. Unapoona dereva anaendesha mwendo kasi, ukiwa kama abiria una wajibu wa kupaza sauti yako. Naamini mnapopita kuna checkpointi za traffic, kuna askari barabarani. Gari itakaposimamishwa, paza sauti yako. Usiangalie kwamba dereva atanichukia, sijui kondakta atanichukia, wenzangu atanichukia. Hapana. Hata kama unaangalia muda, napaswa nifike muda fulani ninapoenda kwa haraka. Jali pia maisha yako, jali wale wanaokutegemea wewe. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo jitahidini kupaza sauti. Dereva bwana, punguza mwendo. Tunapofika tutafika, lengo letu tufike salama na sio kuwahi. Usalama wako ni muhimu zaidi. Kitu kingine, mnapofika kwenye vituo vyenu, naamini asilimia kubwa ukishuka stendi lazima utahitaji usafiri kwa ajili ya kufika unapoenda nyumbani. Asilimia kubwa tunapanda chombo cha usafiri ambacho ni bodaboda. Kuna bodaboda, kuna bajaji. Unapopanda kwenye bodaboda, hakikisha unavaa kofia ngumu, namaanisha helmet. Hakikisha unavaa kofia ngumu. Madereva wa bodaboda asilimia kubwa huwa wanasema ni yeye akichukua abiria ni kama amebeba parcel. Haangalii kuna gari inakuja nyuma, haangalii mwendo wake, haangalii abiria wangu amevaa kofia au hajavaa, kwa sababu yeye ni miongoni mwa mtu wa kwanza ambaye unakuta hajavaa helmet. Kwa hiyo ukifika, bwana dereva atakwambia mimi nina moja tu, hiyo hiyo ya kwako nivae mimi. Sijui tumeelewana? Kofia ngumu inalinda sana. Kofia ngumu inalinda sana. Chombo cha usafiri kingine ni bajaji. Hususan vijijini, bajaji moja ina uwezo wa kupakia kuanzia abiria 7, 8. Naamini mnaona. Na bado ameweka na mizigo. Bajaji ukikuta imejaa usilazimishe kukaa. Unapaswa uangalie hiki chombo ninachopanda ni salama, nimekaa vizuri, mwendo wa dereva wangu ni mzuri, ninafika salama ninapokwenda. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo mnapoanza kuondoka hapa, mnapaswa mtathmini safari yenu, mwendo wa dereva. Naamini mkitoka hapa mtaingia Mloo, mtaenda Zelezeta, kuna askari. Mkiona dereva hamuelewi, pazeni sauti zenu abiria. Nadhani tumeelewana. Nashukuru kwa kunisikiliza, nawatakia safari njema.
Lakini pia abiria, unapopanda kwenye gari hakikisha unapata tiketi, sawa? Hakikisha unapewa tiketi, ni muhimu sana kwako na itakusaidia pindi jambo lolote litakapokuwa limetokea, sawa? Lakini pia unapokuwa kwenye gari ile unakuta mmesongamana wengi, yani mmepandishwa humu ndani, wengine wamesimama, mmezidishwa. Msikubali, msikubali kwa sababu gari hili lina kiwango chake cha kubeba watu. Mtapokuwa watu wengi itasababisha kupata nini? Ajali. Kwa hiyo unatakiwa upaze sauti au ukemee, sawa? Na ikiwezekana njiani, kama mlivyoambiwa, njiani kuna mtakutana na matrafiki, mtoe taarifa ili dereva yule ashughulikiwe, sawa? Tunawatakia safari njema.